Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Tanzania nchi yangu, mwenzenu naipenda sana. Nchi yangu Tanzania, naomba munisikilize. Napaswa kutoa ushauri kwani mie Mtanzania, yanihusu haya bwana, ndo maana leo niko hapa. Nimefika Umoja wa Mataifa kuwasilisha kero zangu. Nchi yetu ya Tanzania mitihani imekuwa mingi kwenye nchi ya Tanzania, siasa zote mtihani. Masuala ya uchaguzi imekuwa mchakato mbaya nchini kwetu Tanzania. Miswada ya uchaguzi irekebishwe jamani. Serikali ya Tanzania kupitia wizara ya TAMISEMI wao ndo wanasimamia uchaguzi serikali za mitaa. Hivi unadhani hapo waziri wa CCM alafu asimamie uchaguzi kwenye nchi ya Tanzania? Watendaji wenye viti katika masuala ya uchaguzi kwa wenye viti wa mitaa kwenye nchi ya Tanzania wala hawaiwezekani wakawa ni wa vyama vingine. Changamoto kwenye nchi yetu ni swala hili la umeme. Umeme umekatika, ukikatika umeme viwanda havifanyi kazi. Unapokatika umeme Dar es Salaam joto laongezeka. Umeme unapokatika friji zote hazigandishi. Unapokatika umeme huwezi pata usingizi. Umeme unapokatika watoto hakuna kutafuta tena. Utafanyaje lile jambo ikiwa joto ni kali? Umeme unapokatika hii tena haiwezekani. Kitu cha kunishangaza mie kwenye hili swala la umeme, ilivyoondoka awamu ya tano na umeme umeondoka. Serikali tujuze juu ya huu umeme Tanzania, ni lini kwenye nchi yetu umeme utakaa mambo sawa? Ukija kwenye sukari nako pia mitihani. Hapa mjini kilo 5,000, vijijini mpaka 7,000. Hii kasheshe inakuwaje hapa kwetu Tanzania? Alafu cha kushangaza kila sehemu ameweka tozo. Ukiongelea usafiri nako pia mitihani. Nauli kutoka Dar es Salaam kwenda pale Morogoro, mwanzoni tulikuwa twasafiri kwa shilingi 7,000. Kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro kwa sasa mpaka shilingi 15,000. Haya majanga kweli kweli. Mafuta yamepanda, vijana wameajiriwa kwenye kazi ya bodaboda, pesa anayopata yote apeleka kwenye mafuta. Hiyo familia yake ataihudumiaje huyu mwendesha pikipiki? Ajira kwa vijana hakuna, nao mtihani sana. Vijana wengi wa Tanzania wamejiajiri kwenye kubeti, hasa huoni madhara makubwa, kila kijana anabeti. Yaani wote tutegemea kubeti. Lini tutanyanyuka jamani? Vijana wa Tanzania wenye elimu wote wanabeti. Hapa serikali lazima ilete hoja pale bungeni, wasiwe chama kimoja, kwa sababu chama tawala wakiwa bungeni hawaishauri serikali, ila wao wanashauriwa na serikali. Badala wao kuishauri serikali, serikali inashauri wabunge. Kama hili halimwamini, fuatilieni maswala yale yaliyoletwa na mkaguzi na mhesabu wa serikali. Amefichua wizi wote, jamaa zetu wamekaa kimya. Cha kushangaza, waiba kuku mtaani wanapigwa virungu, wanaoibia serikali wanahamishwa katika maeneo yao. Hii tunasema useme ukweli japokuwa unauma. Wataalamu wanasema kulil haka wa in kana murra. Yasikitisha sana kuitoza maiti gharama. Maiti yadaiwa, ndugu zangu. Hivi maiti lini itaweza kulipa? Wewe ukikaa na maiti hospitali siku 10 wataka uifanyeje? Maiti hana kazi tena, akishafariki azikwe, eti unazuia maiti asipelekwe kwenye kaburi. Huu si mtihani?
Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Nawaomba sana, tumewaambia waandishi wa habari, barua yetu kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa hatuwezi kuisambaza leo mpaka baada ya katibu mkuu Marekani ameipokea, amethibitisha imefika, na sisi tutaisambaza kwa vyombo vya habari na Watanzania wote kuiona. Sawa sawa. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana Umoja wa Mataifa, nawashukuru wote wakiwemo jeshi la polisi kwa ushirikiano waliotupa leo katika kuwezesha maandamano yetu kuwa ya salama na amani. Kamanda Muliro na wenzake tunawashukuru. Kama kuna jambo la kujifunza leo wamejifunza kwamba Chadema ni watu wema, tunatimuliwa wakitutongoza. Uongo kweli? Natambua yako makundi mengi ya viongozi wa taasisi mbalimbali ambazo nje ya Chadema, Sauti ya Tanzania, jukwaa mbalimbali yamejiunga na sisi. Naomba kwa ujumla wote niwapongeze sana kwa hatua mlioionyesha leo, mmeandika historia ya nchi yetu. Mungu awabariki sana. Kauli yangu ya mwisho, nawaomba sasa tutawanyike. Wale viongozi wa kamati kuu, naomba tukutane makao makuu ya Mikocheni kwa kufanya tathmini ya kazi iliyo mbele yetu. Wale wengine wote viongozi wetu wa mikoa, wa majimbo, wa kata na misingi, tunaomba mrejee nyumbani kwenu salama, mpeleke salama, mkakiimarishe chama. Tusubiri maelekezo yanayokuja ya chama. Lazima tuitafute haki yetu barabarani, kwa sababu wamekataa kutupa haki yetu mezani. Sawa sawa. Sisi wa Chadema tumekata shauri moja, tuko tayari kuzungumza wakati wowote, lakini tutakuwa tunazungumza wakati tunaandamana. Sawa sawa jamani, mazungumzo bila kuandamana hatuelewi. Wazungu wanasema we fight while we talk, na sio fight yetu ni maandamano tu. Leo hii ni rasharasha. Mwongo kweli? Wasubiri maandamano yajayo ndio wataijua Chadema ni kauli ya Watanzania. Mungu awabariki sana, na mrudi majumbani kwenu salama, tuwachie wenzetu wamalize kazi zao salama. Asanteni sana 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 kwa kuonyesha ushujaa. Ninyi ni mashujaa. Mungu awabariki sana.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.